Miongoni mwa sifa alizozikusanya kiumbe huyo, sifa ya kwanza, amebeba sifa ya farasi. Raasuha raasu farasi, kichwa chake ni kama kichwa cha farasi. Na sifa ya pili aliyoibeba kiumbe huyu, wa unuquha unuqu thaurin, na shingo yake ni kama shingo ya ng'ombe dume. Sifa ya tatu aliyoibeba kiumbe huyu, wasadruha sadru asadin, na kifua chake ni kifua cha simba, na kifua chake ni kama kifua cha simba. Kwa maana sifa ya tatu ameibeba sifa ya simba. Janahuha janahu nasrin, na sifa ya nne amebeba sifa ya ndege wakali, kwa maana na mbawa zake ni kama mbawa za hao ndege wakali. Tukizungumzia ndege wakali kama vile mwewe, kipanga, tai na kadhalika. Na sifa ya tano ambayo ameibeba kiumbe huyu ni sifa ya mnyama ngamia. Warijluha rijlu jamali, na miguu yake ni kama miguu ya ngamia. Subhanallah. Sifa ya sita ambayo ameibeba kiumbe huyu ni sifa ya nyoka. Wadhanabuha dhanabu hayya, na mkia wake ni kama mkia wa nyoka. Allahu akbar. Na sifa ya saba ambayo ameibeba kiumbe huyu, wa batnuha batnu aqrab, na tumbo lake ni kama tumbo la inge. Kwa maana hii ni sifa ya saba ambayo ameibeba huyu kiumbe. Ishi hili lilipelekwa kwa Firauni, na ukitaka kulithibitisha hili nenda katika Suratul A'raf aya ya 133. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa arsalna alayhim tufana wal jarada. Sasa hapa katika neno wal jarada weka kituo, anza kupekua nini maana ya wal jarada, ndipo utapata jibu kuwa ni nzige.